Asante kwa kuendelea kusubscribe Bete TV. Jina langu ni Fatna Suleiman na tuelekee huko Iringa. Kamishna Operation na Mafunzo ya Jeshi la Polisi nchini CP Liberatus Sabas ameanzisha ziara yake katika mikoa mbalimbali, ambapo mapema leo amewasili mkoani Iringa kwa ajili ya ukaguzi na utayari wa askari katika kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
Ziara yangu katika mkoa wa Iringa ni ziara ya kawaida. Kwanza kuangalia utendaji wa kawaida wa kazi za polisi, namna tunavyowajibika, lakini pia kupeana maelekezo mbalimbali ya kuboresha utendaji wetu wa kila siku. Lakini pia tukizingatia kwamba hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao utahusisha vyama vingi vya siasa, na kwenye chaguzi huwa kuna kuwepo na mambo mengi. Kwa hiyo ni lazima tuandae vijana wetu ili waweze kukabiliana na changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza wakati huu ambao tuko kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu. Kuandaa askari ni pamoja na kufanya mazoezi, tunasema ni mazoezi ya utayari, utayari wa kukabiliana na lolote. Hiyo tunakwenda vizuri, lakini tunaendelea bado na mazoezi kwa sababu kujielimisha huwa ni mchakato ambao unakwenda ukiendelea siku hadi siku. Mimi nitoe rai kwa ndugu zangu wanasiasa, tunapokwenda sasa kwenye kampeni kwa ajili ya uchaguzi huu mkuu ambao tunategemea utafanyika mwezi wa 10, tujue kwamba pamoja na kufanya siasa, lakini sheria zinabaki pale pale. Hakuna kipande chochote cha sheria kinachosema kwamba kwenye chaguzi makosa ya jinai yanakubalika. Wawe wapiga kura, lakini wapigiwa kura wote wana haki, lakini pia wana wajibu. Na wajibu mkubwa ambao pande zote mbili zinawahusu ni kuhakikisha kwamba kwa kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi amani na utulivu inaendelea kutamalaki, kwamba hakutakuwa na matukio yote ya kihalifu, mfano vurugu ambazo zisababishwa na kampeni au shughuli zozote za kiuchaguzi. Niseme kwa yeyote ambaye atasababisha uvunjifu wa amani, hatutakubali hata siku moja iharibiwe au ichafuliwe na mtu yeyote. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba amani na utulivu wa nchi hii unaendelea kutamalaki kwa wakati wote, iwe wakati wa uchaguzi hata baada ya uchaguzi. Yeyote anayetaka kutuharibia sifa nzuri ya nchi yetu, nchi ya amani na utulivu, sisi hatutakuwa na nafasi, ila tu kumshughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Asante sana.